Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile kwa ujumla. Karibu katika siku ya leo tuweze kuangazia nyota yako katika mwaka huu wa 2025. Na leo tutaizungumzia nyota ya punda katika mwaka huu wa 2025. Kabla ya kuendelea kuichambua nyota ya punda, ni kusihi wewe ambaye ni mara ya kwanza unakutana na video zetu, bonyeza neno subscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao watapata masomo yetu pindi tunapoyaweka mtandaoni. Moja kwa moja tukienda kuitazama nyota ya punda katika mwaka huu wa 2025. Nyota ya punda hasa ni nani? Au ni nani mwenye nyota ya punda? Wanaomiliki nyota ya punda ni wale watu waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa tatu mpaka tarehe 19 ya mwezi wa 4. Lakini vile vile ni kwa wale watu ambao majina yao yanaanza na herufi A, M na Y. Mwaka 2025 ni mwaka ambao una milango mingi ya mafanikio kwa watu wenye nyota ya punda. Ni mwaka ambao una kheri nyingi sana kwa watu wenye nyota ya punda. Lakini zaidi ni mwaka ambao una nuru ya kila aina kwa watu wenye nyota ya punda, licha ya changamoto zitakazotokea katika mwaka huu. Twende moja kwa moja kwenye tathmini fupi ya namna gani ambavyo nyota hii itakavyokuwa na maisha ya mwaka 2025. Kwa ujumla, mwaka 2025 ni mwaka ambao unatakiwa juhudi na mapambano ya hali ya juu. Fursa na mafanikio yako wazi wazi. Lakini mambo ya msingi zaidi ya kuyazingatia, kwanza ni kujali afya yako. Pili, kuangalia uhusiano wa wale wanaokuzunguka na kufanya maamuzi yaliyo bora. Utumie muda mwingi kufikiria kabla ya kuamua jambo. Katika mwaka huu 2025, jiepushe sana kushirikiana na watu wenye nyota ya mizani na nyota ya kaa. Hawa wanaweza kuwa na changamoto katika kufanya kazi za pamoja. Inaweza kuleta mgongano wa kimaslahi na nguvu za kinyota na kuharibu mfumo mzima wa mafanikio yako. Nyota ya punda asili yake ni moto kama inavyofahamika. Lakini zaidi, nyota hii itapendeza kushirikiana na watu wenye nyota ya simba na watu wenye nyota ya mshale. Ila katika ziada ya mafanikio ya mwaka huu 2025, unaweza kushirikiana na mtu mwenye nyota ya mapacha ili akusaidie kuweka sawa mfumo wa nyota yako na upate mafanikio. Kama ilivyo ada, wenye nyota ya punda mnapaswa kutumia mchanganyiko wa manukato ambao utaipa nguvu nyota yako na kukuongezea mvuto wa kimafanikio. Manukato hayo yatapendeza zaidi ukitumia udi wa Franklin ambao unafahamika kama Frank Incense, lakini pia ukatumia lavenda au manukato ya Palo Santo. Na tukirejea katika mfumo wa rangi zenye bahati, kama ilivyo ada, pendelea kuvaa rangi nyekundu, rangi ya damu ya mzee. Hizi ndio rangi ambazo zitakupa nguvu na mafanikio makubwa. Katika mfumo wa biashara na kazi kwa watu wenye nyota ya punda, kama umeajiriwa, basi mwaka huu ukiongeza bidii kidogo, utapandishwa cheo, utaongezewa mshahara na utapewa nafasi kubwa sana katika ajira yako. Lakini kama umejiajiri, ukiongeza bidii, inawezekana ukaalika hata nguvu ya watu wengine kuja kusapoti kwenye biashara yako. Huu ni mwaka wa kujituma. Ikiwa utajituma, basi kwenye kazi na biashara mambo yako yataenda vizuri zaidi. Lakini katika upande wa mapenzi kwa nyota ya punda mwaka huu 2025, hii miezi ya mwanzo ni miezi ambayo utafurahia mapenzi. Ni miezi ambayo mahusiano yako yatakuwa vizuri. Kipindi cha duru la pili la mwaka utakutana na changamoto kidogo, lakini katika duru la tatu na duru la mwisho hali itarudi kuwa shwari kama ilivyo ada. Katika upande wa magonjwa katika nyota ya punda mwaka huu 2025, tegemea kupata maradhi ya misuli yatakayotokana na mchoko. Mchoko kwa maana ya mwili kutumia nguvu kubwa sana na juhudi kubwa katika kupambania maisha. Hii itasababisha misuli yako kuletea shida mara kwa mara, lakini sio tatizo ambalo litakalokuyumbisha. Lakini pia kwenye baadhi ya nyakati unaweza ukasumbuliwa na kichwa, ili lisikuumize sana akili. Ni maradhi ambayo utakutana nayo, lakini hayatakuletea matatizo makubwa. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia ukomo wa uangalizi na uchanganuzi wa nyota ya punda katika mwaka huu wa 2025. Kwa mtu yoyote mwenye swali kuhusiana na nyota ya punda, namkaribisha katika inbox yangu ya WhatsApp kupitia nambari zetu ambazo zinapita kwenye video hii. Asante, usisahau kusubscribe.
Tukutane wakati mwingine. Bye bye.